Kama ambavyo tunajua siku ya jana Simba Sport Club iliweza kupoteza mchezo mmoja mbele ya JKT Tanzania ukiwa ni mchezo wa kwanza katika mzunguko wa pili waliouanza na ni mchezo wa 20 ukijumlisha katika mzunguko wa kwanza na mzunguko huu wa pili, basi wameshacheza jumla ya mechi 20 na wamefanikiwa kupoteza tu mechi mbili. Hakuna timu nyingine ambayo imeweza kupoteza mechi chache kama Simba, lakini pia imedraw tu mechi mbili. Kwa hivyo bado ni bora na ipo kileleni. Sasa figisu figisu za hapa na pale zimeendelea. Kwa nini Simba wamepoteza mchezo wa jana? Sasa hatujajua Simba yeye ni nani asiweze kupoteza mchezo. Inafungwa Real Madrid, inafungwa Barcelona, itakuwa Simba Sport Club. Sasa kupitia figisu hizo zinazoendelea kunako mitandao ya kijamii, basi Diamond Platnumz amejitokeza katika ukurasa wa Haji Sunday Manara aliyokuwa ameposti na watu kutiririsha matusi, kumlaumu kocha, kulaumu wachezaji. Basi Diamond Platnumz ambaye ni msanii maarufu sana hapa Tanzania, lakini pia Afrika na baadhi ya nchi nyingine hapa duniani, basi ameweza kucomment comment ndefu sana ambayo inaonekana basi ni tamko zito amelitoa yeye na limemgusa na amelitoa kutoka moyoni kama ambavyo utalisikia hapa. Lakini pia baada ya tamko hilo zito, Haji Manara kuwa nyuma, ambaye ni kiongozi wa Simba, akaweza kujibu mashambulizi ama kujibu Diamond kwa kile ambacho ameweza kukicomment kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara. Basi Diamond aliweza kucomment hivi ambavyo mimi naweza kusema. Ni nini amekikomenti ama ni nini alichokisema? Unakisikia live kabisa kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV, na mimi mwana michezo wako Sport Lady Ray Kavisha ambaye nimesimamia kwenye mic, niko hapa na hakikisha unakisikia kile ambacho amekisema Diamond Platnumz. Amecomment na kusema hivi: na sisi binadamu tujifunze kuwa na shukrani jamani. Timu inafululiza kushinda hata mara 5, ila ikifungwa mara moja tu eti oh, kocha hamna, wachezaji hawajitumi. Wote tunapenda timu zetu zifunge kila mchezo, ila lazima tutambue kuwa hiyo kitu haiwezekani, maana Mwenyezi Mungu ndiyo mgawa riziki na ana mpango, anapanga leo kwa hawa, kesho kwa wale. Ndicho ambacho ameweza kukikomenti Diamond Platnumz. Lakini Haji Manara akaweza kujibu na kusema komenti bora toka mwaka huu uanze. Nasibu sio mjuzi sana wa soka, lakini kwa sababu anafahamu misingi mikuu ya ushindani katuasa, hivyo sie tunaojitia ujuaji wa mchezo huu. Kisha akamtagi Diamond Platnumz akamshukuru sana. Ni kweli kabisa jamani, wadau na wapenzi watazamaji ambao mnanisikia kwa siku hii hapa ya leo, ukweli ni kwamba hata wao JKT Tanzania, wao ni kina nani wasistahili kushinda? Wao ni kina nani wasiweze kumfunga Simba? Simba ni nani asiweze kufungwa? Inafungwa Real Madrid, inafungwa Barcelona, itakuwaje ishindwe kufungwa Simba Sport Club? Hiyo ni mchezo wa mpira. Kama ambavyo tunajua mpira una matokeo matatu, aidha kufungwa, kufunga ama kudraw. Kwa hivyo yote matokeo matatu wamepangiwa wote ambao wanacheza katika michezo, aidha ushinde, udraw ama ufungwe. Lolote linawezekana kunako dakika 90, na mpira ni mchezo wa makosa, lakini pia mpira kumbuka, uwanjani unadunda. Kwa hivyo kinachotakiwa tu ni watu kushukuru Mungu kwa kuwa Simba ndio timu pekee ambayo mpaka sasa hivi imeweza kupoteza michezo michache. Imepoteza michezo miwili. Katika raundi ya kwanza tumeona amepoteza mchezo mmoja tu mbele ya Mwadui Football Club kipindi wako chini ya Patrick Aussems, lakini wakiwa chini ya Sven ameweza pia kupoteza mchezo mmoja peke yake, ambapo pia bado anatakiwa kwa maoni yangu kocha apewe nafasi. Lakini wadau, Simba inapofungwa mara moja hatumtaki kocha. Ina maana ikifungwa mara tatu mtabadilisha makocha watatu mfululizo. Hilo mimi silijui, lakini kinachopaswa kwa sasa hivi, wadau wa soka, wapenzi wa Simba, embu mpeni nguvu kocha ili na yeye ajue afanye nini. Lakini akiona anatukana kunako mitandao ya kijamii, hata ile hali na morali ya kufanya vizuri hata kuwa nayo tena. Ameweza kushinda michezo mitatu, ameshinda michezo mingi mfululizo. Ameshinda takribani michezo 7 ya ligi kuu tangia kabidhiwe timu, lakini ameweza kupoteza tu mmoja. Ameshinda FA miwili, ameshinda Mapinduzi na kupoteza mmoja wa Mapinduzi. Yeye ni nani asiweze kufungwa? Yeye ni nani asiweze kudraw? Hebu niachie maoni yako kwa kauli ambayo ameitoa Diamond Platnumz, na wewe mdau wa soka, kama kweli ni professional unaichukuliaje? Kama utakuwa ni mbwabwaji tu na hujui maana ya mpira wa miguu, basi utatukana Kama unavyoweza kujisikia. Lakini kama unajua mpira wa miguu ni nini, utatoa maoni yaliyoelimika kama maoni ambayo ameweza kuitoa Diamond Platnumz kwenye ukurasa wa Haji Sunday Manara. Hii hapa ni Dream Online TV, mimi ni mwanamichezo wako Ray Kavishe, jezi nambari 20 mgongoni. Basi niko hapa kuhakikisha basi umeenjoy. Ni kushukuru kuweza kunisikiliza mwanzo hadi mwisho, lakini tu cha msingi usisahau kusubscribe, kuacha maoni yako, kulike kama utakuwa umependa, lakini pia ni ruksa kuweza kushare na wenzako. Dream Online TV, we live, we love.